Mshukiwa wa mauaji ya Florida ambaye alishiriki mara tatu kwenye filamu ya America's Most Wanted alikamatwa baada ya kutoroka kwa takriban miongo minne. Donald Santini mwenye umri wa miaka 65 anadaiwa kutumia majina 13 bandia kukwepa kukamatwa kwa mauaji ya mwanamke wa Florida mwenye umri wa miaka 33 mwaka 1984, mamlaka ilisema. Alikuwa akihudumu kama rais wa bodi ya maji katika jimbo la California wakati wa kukamatwa kwake. Santini alirejeshwa Florida ambako anakabiliwa na shtaka la mauaji. Alikuwa anatafutwa kwa mauaji ya Cynthia Wood mwenye umri wa miaka 33 wakati huo, akipitia talaka na mumewe. Alikuwa mtu wa mwisho kuonekana naye tarehe 6 Juni mwaka 1984 kabla ya wapelelezi kugundua mwili wake ulionyongwa na kuachwa kwenye mfereji. Kukamatwa kwa Donald Santini kunaleta kufungwa kwa kesi iliyodumu kwa muda mrefu na kutoa haki kwa mwathiriwa na familia yake baada ya takribani miongo minne ya kusubiri. Sheriff Chad Chronister wa kaunti ya Hillsborough, Florida alisema katika taarifa. Mamlaka ilisema alitambuliwa kama mshukiwa muda mfupi baada ya mauaji hayo na alitoroka kaunti ya Hillsborough mara moja. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media kwa habari kamili. Unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.